Habari wakina mama, kina baba na vijana kwa ujumla. Niko hapa kuelezea kuhusu fangasi sugu na UTI sugu. Mbele yangu kuna dawa inaitwa Femicare, ni dawa kwa ajili ya kutibu UTI sugu na fangasi sugu. Hili tatizo limekuwa ni kubwa kwa wanawake na kwa wanaume pia. UTI sugu imesababisha wanawake wanatoka majimaji ukeni na harufu mbaya ukeni, lakini pia wanaume wanakuwa wanajikuna sana sehemu za siri kwa sababu ya fangasi sugu. Hivyo basi, Femicare ni dawa sahihi kwa ajili ya kutibu tatizo lako. Unaponunua Femicare, nataka nikufundishe njia sahihi za kuitumia Femicare. Kwanza, umenunua Femicare yako tayari, unaandaa maji ya vuguvugu ambayo hayaunguzi, yani yasiyo ya moto sana wala yasiyo ya baridi, yawe ni vuguvugu. Pili, hakikisha umeoga, uko safi. Ukishaoga tayari, wewe mwanamke ambaye tayari ushafanya tendo la ndoa, kitu cha kwanza, chukua hii Femicare, fungua. Hapa juu ina sildi, kata hii sildi, mimina kifuniko cha kwanza, weka kwenye hii pipe. Kifuniko cha pili weka kwenye hii pipe. Alafu chukua maji vifuniko viwili, maji ya vuguvugu vifuniko viwili, weka kwenye hii pipe. Chukua mfuniko wa hii pipe, funika. Ukishafunika, lala vizuri. Lala staili ambayo unajua hata ukiweka dawa haitamwagika. Then chukua hii dawa, minya. Then chukua hii dawa, lala tumbukiza, alafu minya ikiwa ukeni, hii chupa ikiwa ukeni. Usiachie, itoe ukiwa umeshikilia, kwa sababu ukiachia utatoka na dawa, lakini ukiendelea kushikilia utatoka na chupa peke yake, dawa itabaki. Kaa kwa dakika 3 mpaka 5, alafu inuka, jisafishe vizuri, safisha vitu vyako kwa ajili ya matumizi ya kesho. Femicare inatumika mara moja kwa siku, sio mara mbili, mara moja kwa siku, na hakikisha umechanganya na maji. Hata fangasi yako hiyo sugu kiasi gani, usitumie bila kuchanganya na maji. Sehemu inayofuata ni ya mama wajawazito na mabinti ambao ni bikra, mabinti ambao bado hawajapitia mapenzi. Unachukua Femicare vifuniko viwili, hivi vifuniko viwili unaweka kwenye beseni, au kama una dishi ile ya kuogea nyumbani kwako ni wewe, lakini unaweka kwenye beseni vifuniko viwili. Then unachukua maji lita 5 unaweka kwenye ile beseni, maji vile vile ya vuguvugu, yasiyo ya baridi wala ya moto, maji ya vuguvugu. Alafu unakaa kwenye yale maji kwa dakika 5 mpaka 10 ukiwa umekaa kwenye yale maji. Unainuka, unajisuuza, unaweka Femicare yako kwa ajili ya matumizi ya kesho. Na hawa pia ni mara moja kwa siku. Wengine ni wanaume wa baba wenye fangasi kwenye sehemu zao za siri. Unafanyaje mwanaume? Unachukua Femicare, kifuniko cha kwanza unaweka kwenye hichi kichupa, kifuniko cha pili unaweka kwenye hichi kichupa, alafu unaweka maji, unahakikisha hichi kichupa kimejaa, unafunika. Hakikisha umeoga vizuri na sabuni umetakata. Baada ya hapo, chukua hichi kipaipu, anza kujisafisha sehemu zako za siri kwa kuminya hichi kipaipu. Unakuwa unaminya, yale maji yanatoka, unajisafisha, unajisafisha kwa dakika 5. Ukishajisafisha unaacha kwa dakika 5 mpaka 10, alafu unachukua maji ya vuguvugu unasuuza sehemu zako za siri, unakuwa umemaliza. Kwa wengine ni wale watu ambao wana fungus kwenye vidole, fungus kwenye vidole vya miguu, vidole vya mikono. Unachukua hivyo hivyo Femicare vifuniko viwili, unaweka kwenye hii pipe.
Kama nilivyoelekeza kwa wanaume. Alafu unakuwa unajisafisha zile sehemu na yale maji, unajisafisha, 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 unakaa kwa dakika 5 mpaka 10, unakuwa umemaliza. Unajisuuza kwa maji ya vuguvugu, tayari ushamaliza kujisafisha. Utatumia tena kesho. Karibuni na asanteni.